69 Media Exclusive Update.
Mara nyingi sana tukishika mic huwa tunafika kwenye event za wasanii ambao huwa wanafanya matukio yao, na sisi tunafika kwa wakati na kila wanapotuita tunafika. Lakini leo tarehe 7 ya mwezi wa 9 ni siku ambayo wasanii wa Tanzania, watu mbalimbali wameamua kuwakumbuka watu ambao wameacha historia kwenye maisha yao, historia kwenye masikio yao, historia kwenye fikra zao, lakini pia historia kwa vizazi vinavyokuja kwa ajili ya maendeleo yao. Hizi picha ni za watu ambao sisi tunawakumbuka, tutawakumbuka kila siku, na ndio maana siku ya leo imechaguliwa kuwa ni siku ambayo watakumbukwa hawa watu daima. Swali ni je, wasanii wa leo, watangazaji wa leo, waigizaji wa leo, wanamuziki wa leo wataacha historia kama walioacha hawa watu kwenye hizi picha? Hili ni swali kwao, lakini sisi tumefika hapa kwa lengo la kuhudhuria siku hii ya kwamba ni ya historia na historia inaandikwa nchini Tanzania. Mungu alaze roho za marehemu mahala pema peponi, na sisi tuko hapa kuwaombea. Amina. Kuna watu wanakuinspire kufanya kitu fulani, na inspiration siku zote ndio hukufanya wewe kufanya kitu kizuri duniani. Ni bwana mkubwa hapa Gardner Habash, moja kati ya watangazaji ambao walifanya vizuri kabisa kwenye tasnia ya utangazaji hapa Tanzania, na wakaondoka na legacy ikaachwa duniani, watu wakabaki na jina lake midomoni, wakamtamka Gardner ni moja kati ya watu ambao wamefanya vizuri kwenye utangazaji Tanzania. Lakini sio hapo tu, amekumbukwa na ndio maana picha yake iko hapa. Gardner alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanatangaza kipindi cha Jahazi pale Clouds FM, na sauti yake unapoisikia masikioni mwako basi unasema ama kwa hakika huyu ni Mswahili, na sauti yake Kiswahili imejaa kabisa, bass zimejaa, zinakita, zinaingia kwenye masikio yako. Leo anakumbukwa kwenye Faraja ya Tasnia, na ndio maana picha yake iko hapa. Gardner Habash, rest in peace, tunakupenda sisi kama watangazaji. Lakini bado kuna picha za watu wengi. Huyu hapa ni Maunda Zorro, ni ndugu yake na mwanamuziki Banana Zorro. Picha yake iko hapa pia, naye anakumbukwa, ameshafanya vibao kadha wa kadha na vikaenda kabisa, watu wakavisikiliza, na mpaka leo ukisikiliza ngoma za Maunda Zorro sehemu yoyote, hata kama anaimba mtu mwingine, lazima kama sio miguu yako vidole kucheza cheza hivi, basi utaimba kichwani mwako, na kama mistari unaijua kwenye akili yako, basi lazima na wewe utaimba nayo. Ehe, hapa tuna moja kati ya watu ambao pia walifanya makubwa. Kama mlikuwa mnasikiliza zamani vipindi vya Chuchuchu, Tototo, Ajigijigijigiji, Amina Chifupa pia aliwahi kutangaza pale Clouds akafanya vizuri, na watu kwa tuna inspire na sauti yake na makubwa aliyofanya. Moja kati ya watu ambao wanakumbukwa kwa mazuri ni Amina Chifupa. Alishafanya vizuri kuhusiana na masuala mazima ya watoto, lakini pia na wanawake. Huyu ndio Amina Chifupa. He, sauti adhimu kabisa, sauti adhimu kutoka huko visiwani Zanzibar. Huyu hapa ni Bi Kidude, picha yake imekuja hapa vizuri kabisa, amewekwa na sura yake tunaiona. Bi Kidude ni moja kati ya wanamuziki ambao walikuwa wanaimba muziki fulani asilia, na muziki wao ambao walikuwa wakiimbwa huko, wenyewe wanasema ulianza kwenye majahazi akiwa mdogo kabisa, binti fulani mdogo mdogo akawa anaimba kwenye majahazi huko, na sauti yake ikaanza kuvutia wale watu ambao walikuwa wanamsikiliza, na mpaka uzeeni kwake Bi Kidude hajawahi kuchuja sauti yake. Sauti yake akiimba ikiwa ni jukwaani au kokote pale, basi lazima usikie kuhani kwake kuna kugusa paka kwenye ngoma za masikio yako. Huyu hapa ni Bi Kidude na tunamkumbuka leo kwenye Faraja ya Tasnia. Hapa tuna moja kati ya watu ambao wameimba nyimbo za kuhamasisha amani hapa Tanzania, kuhamasisha masuala mazima ya kisiasa. Huyu hapa ni Captain Komba. Captain Komba, picha yake hii hapa. Ameimba nyimbo za chama kama cha CCM, nyimbo za kuhamasisha watu kujiunga na chama hiko, kupiga kura na nini, amani kwenye masuala mazima ya siasa. Ni Captain Komba, naye kwenye Faraja ya Tasnia tunamkumbuka hivyo. Ukiongelea mistari hapa Tanzania, mistari ambayo inaimbwa na watu alafu ukisikiliza unasema oh yeah, huyu hapa ni mwana hip hop, basi ni marehemu Albert Mangwair, moja kati ya marappers ambao wamefanya vizuri kabisa kwenye muziki wa hip hop hapa nchini Tanzania, Na tunamkumbuka kwenye faraja ya tasnia. Bwana Mangwea ameshafanya vibao kibao na wanamuziki wengi ambao mpaka leo tupo nao, lakini wao wenyewe wakimuongelea Mangwea anasema huyu ni moja kati ya rappers ambao mpaka sasa hivi hakuna rapper ambaye amekuja kureplace pengo lake, mpaka leo bado lipo. So tusubiri. Mfano mdogo Kiuchifu, kuna moja posti zake aliposti akasema alikuwa anafuta kaburi la Albert Mangwea, akasema mpaka leo hakuna wa kukureplace, wanakuja wengine ni wababaifu babaifu tu, bado hawajafikia uwezo wa kukufikia. Lakini hapa pia tuna picha ya King Zilla Godzilla all the way kutoka Salasala, na amewekwa picha yake hapa. Godzilla ameshafanya vibao kadha wa kadha. Everybody know Zilla ni bala, King Zilla, King Zilla, King Zilla huyu hapa naye anakumbukwa kwenye faraja ya tasnia hapa nchini Tanzania. King Zilla moja kati ya rappers ambao pia walifanya vizuri kwenye muziki wa hip hop akifanya vibao kibao, tunaandomana mpaka leo tunamkumbuka kwenye faraja tasnia kama moja kati ya watu ambao wameacha alama. Na hapa katikati tulipata taarifa ya msanii Mandojo ambaye alikuwa anaona kundi la Mandojo na Domokaya, naye alipata na tatizo fulani na taarifa ikaja, tulisikitika kumpoteza mmoja kati ya watu ambao walikuwa akiimba na gitaa mkononi. Basi lazima ukubali useme jamaa na kipaji. Yaani kuimba na gitaa mkononi ni vipaji hivi viwili tofauti. Kuimba ni kipaji, kupiga gitaa ni kipaji. Jamaa alikuwa anafanya vyote viwili, lakini too bad mwaka huu hapa tukampoteza Mandojo. Ila kuondoka kwake haina maana ya kwamba tumemsahau, haina maana ya kwamba tumesahau muziki wake. Muziki wake utaishi na sisi, na ndio maana picha yake iko hapa kwenye wale ambao tunawakumbuka kwenye faraja ya tasnia. Mungu alaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amen.
69 Media Exclusive Update.